Limfunue aliye ndani yako, umepata mabadiliko ya milele. Amina. Nimesikia tano na zingine za nusu nusu. Nimesema kile unachohitaji katika maisha yako ya rohoni ni ufunuo wa Kristo. Akifunuliwa Kristo kwako, umekuwa mtu mkuu milele. Asipofunuliwa, utabaki ukiwa unapepeushwa na kila upepo wa imani. Wanaoleta maji ya baraka wanakupa unakunywa, wanaoleta peremende unakunywa, wanaokupulizia dumu unaendelea, wanaokuosha miguu unaenda, wanaokuosha kiuno unaenda, wanaokuosha macho unaenda. Yaani kila mtu akinyanyuka tu aseme leo ni kuosha vidole, utapeleka vidole vioshwe. Huna msimamo, unapigwa na kila imani ya yamini yeyote. Nilipata mtu, sijui niliwaambia hapa miaka iliyopita hapa kwamba jamaa mmoja alikuja kunitabiria. Tumemaliza tu kuhubiri kule Uganda crusade, watu wameokoka. Nimesimama tu pembeni ya jukwaa pale, jamaa kaja mwaka wa 99 mwezi wa kwanza Januari, anakuja pale nabii anaanza kunitabiria, anaanza psss, kuna vile wanaanzaga, alafu akasema hivi ndivyo asema Bwana. Niliposikia asema Bwana, nikainua mikono nikafumba macho pembeni. Akaanza mwaka huu, mwaka huu, mwaka. Sasa 99 tulikuwa tumekuja tu hapa Kenya kidogo na Rwanda, Tanzania hapa. Sasa tunamwamini Mungu tusafiri mataifa yale makubwa zaidi. Sasa alipoanza mwaka huu, mwaka huu, ndani yangu nimefumba macho hivi, ninawaza, nasema Mungu wangu, si ni wewe unanena mwaka huu ni wa kwenda Afrika Kusini, mwaka wa kwenda Ulaya. Yaani nawaza mambo kama hayo ndani. Alafu neno la pili, jiandae, jiandae mwaka huu, jiandae. Nikajiandaa kwenda China, najiandaa kwenda Russia, mule ndani najiandaa kwenda. Sasa namalizia ujumbe, unakufa mwaka huu, jiandae mwaka huu utakufa. Sasa nikasema mbona sijajiandaa kwa ajili ya kifo? Mikono nikaweka chini, macho nikapanua. Uliza jirani yako, wewe ungefanya nini? Ungegeukia ukuta kama nani? Ha? Nani aliyegeukia ukuta? Mnajua. Mnajua. Sasa nilimwambia yule jamaa, sikiza kwanza. Akasema bado natabiri. Nikamwambia hapana, kuna makosa fulani hapa. Anaweza kuwa Mungu aliyekutuma sio Mungu wangu, au kama ni Mungu wangu hakutuma kwangu, ujumbe sio wangu, umekosea address. Akasema ni mwaka huu utakuwa. Nikamwambia hapana, rudi kwa Mungu aliyekutuma, mwambie nimekataa. Hafi mtu hapa, bado kazi tunayo kubwa. Nikamwambia na huyo Mungu akikuuliza kwa nini sifi mwaka huu, mwambie mwakani majira kama haya tutakuwa na crusade nyingine hapa kwenye viwanja na mataifa mengi yamenisubiri. Jamaa alirudi akasema kama hutakufa mwaka, kama nikamwambia wewe rudi hapa njoo. Wewe ni mjumbe tu, sio umeleta ujumbe. Mrudishie aliyekutuma na ujumbe, mrudishie reply. Mwambie yule kijana hafi ovyo yule. Sasa kuanzia 99 mpaka leo ni miaka mingapi? 20 na ngapi? Naonekana kama nitakufa kesho. Wewe unanionaje? Sema amen. Angalia jirani umwambie uwe na msimamo wako wa binafsi. Yaani ukimuelewa Mungu wako, ndio Biblia inasema wamjuao Mungu wao watakuwa nini? Hodari. Lazima Mungu ujue wa kwako, sio Mungu wa watu wengine.